Karibu sana Mheshimiwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mzee wetu Mheshimiwa John Samuel Malecela, Waziri Mkuu mstaafu, waheshimiwa mawaziri wote na manaibu waziri mlioko mahali hapa, waheshimiwa sana makamanda wetu wa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Ndugu Rugimbana, watumishi wa serikali na taasisi za umma mlioko mahali hapa, na ndugu wabunge wenzangu, habari za mchana. Kwanza Mheshimiwa Spika, nitazungumza kwa kifupi sana. Kwanza ni kushukuru kwa nafasi ulionipa ya kutoa salamu zangu kama sehemu ya wabunge. Lakini kipekee nikupongeze Mheshimiwa Spika kwa uamuzi wako wa kuunda kamati hizi mbili, kamati muhimu sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawapongeza sana waheshimiwa wenye viti wa kamati hizi na wajumbe wote wa kamati hizi kwa kweli, ambao wamefanya kazi nzuri, kazi ya kijasiri, kazi ambayo nina imani kabisa haikuona aibu kusema ukweli pale ambapo ulistahili kusemwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kujipa na kulipa bunge lako meno. Bunge letu likiamua kufanya kazi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, lina nafasi kubwa sana ya kuisaidia serikali. Kwa kuunda kamati hizi, Mheshimiwa Spika, umeisaidia serikali. Kwa kuunda kamati hizi, Mheshimiwa Spika, umelisaidia taifa. Na Mheshimiwa Spika, na imani kabisa wewe na timu yako yote mnatambua kwamba bunge hili limejaa watu wenye uwezo mkubwa, watu wenye experience tofauti, ambao wakitumika kikamilifu wanaweza wakawa wa msaada mkubwa sana kwa taifa, wanaweza kuwa wa msaada mkubwa sana kwa utekelezaji wa kazi za serikali. Mheshimiwa Spika, kamati hizi zimetambua mambo mengi mazito. Na ni kweli kihistoria, hasa kwa wale ambao tumekuwa kwenye bunge letu kwa miaka mingi, pale kamati teule za bunge zinapotumwa majukumu mahususi, zimekuwa na utaratibu wa kuleta ripoti zilizosheheni ukweli, ambazo kwa bahati mbaya pengine hazitekelezwi sana yale maazimio ambayo yanatokana na ripoti hizo. Mheshimiwa Spika, natambua busara yako ili kupeleka kwamba uone kwamba ripoti hizi kwa unyeti wake zisisomwe tu mbele ya wabunge ndani ya bunge, lakini hata watu wengine ambao ni watendaji wakuu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama navyo viweze kushiriki kupokea ripoti hizi. Lakini nikuombe Mheshimiwa Spika, kwa busara hizo hizo basi, kwa sababu ili ripoti hizi ziweze kupata uzito wa kibunge, uruhusu tuzijadili ndani ya bunge, ili wabunge sasa watoke na maazimio rasmi ambayo yatakuwa ni maelekezo ya bunge kwa serikali. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe sana wewe kama kiongozi wa serikali ndani ya bunge, mpokee ripoti hizi kwa kutambua tu kwamba bunge linajaribu kuisaidia serikali kutekeleza majukumu yake ipasavyo, na bunge linafanya wajibu wake na sio swala la chuki. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Spika, nia njema ya serikali isipotekelezwa kwa misingi ya haki inaweza ikapoteza ndoto ya faida kwa taifa, ikawa hasara kwa taifa.
Wako watu wengi wametajwa katika ripoti hizi. Haki ikatendeke kwa wote. Vyombo vyote vya umma vitakavyofanya kazi ya kusimamia jambo hili au maazimio yatakayokuwa ya bunge au maelekezo yoyote ya kibunge au ya serikali, tunaviomba vikafanye kazi hii kwa haki, kila mmoja apate haki na mstahili, asionewe mtu, lakini haki isiende kupindwa katika kuwakabili wahusika na changamoto zinazowahusu. Mwisho, Mheshimiwa Spika, niendelee tena kukushukuru nikikumbusha tu kwamba pale ambapo kuna kuwepo na ushirikiano wa kutosha kati ya bunge na serikali, faida kwa taifa inaonekana. Na kupongeza Mheshimiwa Spika kwa sababu kamati hizi teule ulipoziunda ulichanganya wabunge kutoka vyama vyote vya siasa vyenye uwakilishi bungeni. Tumeweza kuona kwamba wabunge hawa wamefanya kazi kwa pamoja, sio kwa misingi ya kiitikadi. Wamefanya kazi kama viongozi, wamefanya kazi kama wawakilishi wa wananchi, wamefanya kazi kama Watanzania, na ripoti yao ni ya Watanzania. Tunaomba ushirikiano huo usiishie kwenye kamati hizi teule tu. Ushirikiano wa wabunge wa pande zote mbili, wabunge wa chama kinachotawala na wabunge wa kambi ya upinzani, ukajidhihiri ndani ya bunge, nje ya bunge, katika wajibu wetu wa kulitumikia taifa, kwani sote ni Watanzania na nyumba tunayoijenga ni moja. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika na kutakia heri wewe na timu yako yote na wabunge wenzangu katika kukabiliana na wajibu huu mkubwa kwa taifa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu libariki bunge, Mungu awabariki wote. Asanteni sana.